Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya IMANIHAI TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha Tuyatunze Mazingira Yetu. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Gertrude Gabriel mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kama ni mwanzo wako wa kutazama video zetu, ni kusii usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Na kwa siku ya leo tuna mgeni. Karibu baba.
Asante, mimi naitwa Dr. Stanislaus Butungo, ni mhadhiri Chuo Kikuu Ardhi. Basi nimebobea katika fani za mipango miji, masuala ya mazingira, lakini vile vile masuala yote ya maendeleo mijini na vijijini.
Mpenzi mtazamaji, kwa siku ya leo tunakwenda kujadili juu ya swala zima la athari za kuacha kutunza mazingira yetu. Pengine mpenzi mtazamaji, watu wengi hawatunzi mazingira kwa sababu hawajui kuna umuhimu gani wa kutunza mazingira. Kupitia mgeni huyu tutaweza kujua umuhimu ambao tunaupata pale ambapo tunatunza mazingira. Baba, karibu.
Nadhani swali lako linataka kujikita zaidi kuweza kujua nini athari za kushindwa kuyatunza mazingira. Nikuchukulie tu mfano kidogo. Mazingira, tukiongea katika lugha nyepesi sana kwa mtu kuweza kuelewa, mazingira ni hali yoyote ile ambayo inamzunguka mwanadamu. Kwa hiyo mazingira sio miti peke yake. Kama watu wengi ambao wanafikiria, wanajua mazingira ni miti. Mazingira ni namna yoyote ile inayomzunguka binadamu, ikiwa ni pamoja na makazi, ikiwa ni pamoja na miti, ikiwa ni pamoja na wanyama, ikiwa ni pamoja na maji, vyote vile ambavyo vinamzunguka mwanadamu, hewa, vile ambavyo mwanadamu anavihitaji kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kuishi, wanadamu na wanyama. Siku za karibuni tumekuwa tukiongelea sana kuhusiana na masuala ya mazingira kwa sababu ya trend ya mazingira ambayo inaonyesha kwamba siku za usoni kutakuja kuwa na athari kubwa. Na hizi athari nadhani tunaweza tukaziongea katika nyanja mbalimbali. Kubwa zaidi ni mabadiliko ya tabia nchi ama climate change. Tofauti na zamani, siku zinazokuja ni kwamba zile athari na hatari zinazotokana na uharibifu wa mazingira ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi zinaleta alarm, ni kama zina indicate kwamba kule mwishoni tusipotunza mazingira athari zake ni kubwa zaidi. Sasa niongelee katika upande wa mipango miji ambako mimi ni mtaalamu. Tazama Dar es Salaam, kabla Sultani hajahamisha makao yake kutoka Bagamoyo kuyaleta hapa bandari ya Salama ama Dar es Salaam miaka ya 1891, Dar es Salaam kilikuwa ni kijiji kidogo tu cha watu kama 4,000 hivi 5,000, kilikuwa kinajulikana kama Mzizima, a fishing village. Kilikuwa na lile eneo la nani la watu walilojenga ilikuwa ni kama kilomita ambazo hazifiki 5 kutokea kule baharini. Lakini sasa hivi Dar es Salaam tunavyojaribu kuitazama, ukijaribu kuitazama katika engo zote kutokea Posta kwa mfano barabara ya Bagamoyo kwenda mpaka Bunju kule Boko kule Bunju, njoo na barabara ya Morogoro kutokea Morogoro, njoo karibia yote ni zaidi ya kilomita 35 mpaka unakutana Kibaha mpaka Chalinze kule, yote ni watu wamejenga. Nenda barabara ile ya Pugu kutokea airport, I mean kutoka mjini nenda mpaka airport, nenda mpaka kule Pugu Kisarawe kule watu wamejenga. Njoo hali kadhalika barabara ile ya Kilwa kutokea mjini kwenda mpaka kule nani mpaka kule kuvuka nani kuvuka kule Mbagala unaelekea kabisa karibia Mkuranga kule. Kwa hiyo tunaweza tukasema Dar es Salaam yote watu wamejenga. Miaka 150 iliyopita maeneo haya yalikuwa hayana watu, yalikuwa ni maeneo ambayo yalikuwa na miti na uoto wa asili na mambo kama hayo. Sasa tunapoongelea mabadiliko ya tabia nchi, lazima tuone kwamba watu katika kipindi over time wanaongezeka. Watu wanavyoongezeka, impact yake iko katika dimensions pana. Kwanza, ile space ambayo watu wana occupy, ile sehemu ambapo watu wanakuja kukaa kujenga, wanakata miti ili kuweza kuestablish nyumba zao, na wanapokata miti sio mara zote wanarudisha miti. Pili, Shughuli ambazo watu wanazifanya kwa ajili ya kupata mahitaji yao. Kwa mfano chakula, ili upate chakula unahitaji nini? Kuni, sivyo? Ama mkaa, sivyo? Zaidi ya 80% ya Watanzania wanatumia mkaa, wanatumia nishati ya nani ya nani. Kwa hiyo hizo shughuli zote nazo zina athari kwenye mazingira, kwa sababu watu wanahitaji mkaa ama wanahitaji kuni kwa ajili ya kusurvive ili wapate chakula kila siku, na mambo mengine mengi, shughuli za kiuchumi, shughuli za kujipatia nani kipato zinaathiri mazingira. Sasa hizi athari tumeshaanza kuziona. Mambo unavyosikia ya kuongezeka kwa nani kwa hali isiyotarajiwa ya hewa, kwa mfano mvua zinazoongezeka sana ama joto tunalo experience sasa hivi unprecedented, ni matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kuongea kwa kitaalamu ni kwamba zaidi ya tu tunavyoongea kwenye vipindi kama hivi, hali ya nani hii ya mazingira na tabia nchi katika miaka ijayo ni very alarming. Tazama kwa mfano sasa hivi mtu anapojenga nyumba yake anafikiria zaidi kuweka pavement, anafikiria kuweka zile ni pavement badala ya kuweka nani kuweka ukoka kama hivi wa nyasi. Hebu tazama kwa mfano jua linapopiga, ile joto linavyoongezeka na kuathiri nani na kuathiri shughuli nyingine mbalimbali. Hebu tazama watu wanavyofanya shughuli za ujenzi, namna wanavyokata miti na mambo kama hayo. Sasa haya tunayatazama katika scale ndogo sana ya jiji la Dar es Salaam. Kule kwingine duniani masuala ya pollution, watu wanapojaribu kuzalisha nani vitu viwandani, ile pollution. Haya watu wanavyojaribu kufanya ugunduzi wa nani, ugunduzi wa sayansi ya nani ya anga, mambo ya rocket, wanavyojaribu kurusha zile rockets kwa ajili ya kwenda kule juu. Ile rocket inaporuka, ile hewa ile uchafu unaoacha. Vita ambavyo vinaendelea huko Ukraine ama kule Palestina na nani na Israeli, matumizi makubwa sana ya silaha za nuclear, yote hayo yana impact katika kuongeza hewa ya ukaa, kuongeza joto, na hivi vyote vina impact kubwa sana. Sasa vyote viwili katika global scale na katika local scale, sote kwa pamoja tunachangia kuongeza impact kubwa sana. Sijaongelea bado kwamba ongezeko la watu pia lina impact kwenye ongezeko la wanyama. Kwa mfano, hebu fikiria hizi conflict ambazo tunaziona kati ya wafugaji na wakulima. Zote hizi zinaelezea namna ambavyo mazingira yameathirika kiasi kwamba space kwa ajili ya wanyama kuweza ku graze imepungua. Na kwa nini imepungua? Kwa sababu maeneo ambayo yalikuwa yanatumika kwa ajili ya ufugaji yamepungua pia. Na kwa hiyo inaleta hizi nani, zote hizi zinaleta ishara ya kwamba tunahitaji kufanya kitu fulani kwa ajili ya kutunza mazingira, kwa ajili ya sustainability ya wanadamu na viumbe wao.
Mpenzi mtazamaji, umekwisha kuona athari za kutotunza mazingira. Pengine unajiuliza ni kwa jinsi gani tunaweza tukatunza hayo mazingira. Mtaalamu wetu anaweza akatusaidia tukajua kwa ufupi ni kwa jinsi gani tunaweza tukatunza mazingira yetu.
Nimekuelezea jambo dogo la kwamba ukirudi nyumbani, au nikuulize swali, nyumbani kuna miti mingapi? Kuna miti miwili. Basi afadhali nyumbani kuna miti miwili. Mmepanda majani, sivyo? Basi kama kila mmoja nyumbani kwake, kila mmoja unavyonisikiliza, tazama nyumbani kwenu kuna miti ama mmekata kabisa kila kitu, mmeweka pavement ama mmeweka kidogo na nyasi. Hii katika local scale. Ninaposema local scale, katika kwa mtu mmoja pale nyumbani. Sasa inazidi kupanda kadri tunavyozidi kupanda zile ngazi. Kwa mtu individual household, kwa maana ya kaya, halafu katika neighborhood ama katika mtaa wenu, katika kijiji chenu ama katika tuseme katika wilaya yenu, kuendelea mbele mpaka katika level ya nchi, katika level ya dunia nzima. Kuna namna nyingi za kutunza mazingira. Hizo chache nimejaribu kuzisema. Nyingine kwa mfano ni programu zinazofanywa katika kuhakikisha uoto wa asili unaendelea kulindwa. Kuna watu huwa wanalima miti na wanapata pesa. Wanalima miti wanapata pesa. Hizi ni global scale, namna ya kutunza mazingira. Lakini katika global scale unasikia kwa mfano haya mataifa makubwa, viongozi wa mataifa makubwa huwa wanakutana kila mwaka kwa ajili ya kujadili namna ya kuweza kupunguza hewa ya ukaa, carbon dioxide, na huwa wanakuwa na mikakati mingi.
Basi hiyo katika global scale wanajaribu lakini naweza nikasema kwamba ni changamoto hivyo. Wanajaribu kuweka initiatives za kutunza mazingira, wakati huo huo viwanda vinaendelea kuzalisha, wakati huo huo bado vita vinaendelea na vinakuwa na impact kubwa, vinatumia nani. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba wakati juhudi za kujikwamua na hili tatizo la nani zinaendelea, bado kuna jitihada nyingine za kurudisha nyuma jitihada za utunzaji wa mazingira. Tuombe Mungu, lakini vile vile na sisi wenyewe tuendelee kufanya juhudi kama nilivyosema, kuanzia level ya mtu mmoja mpaka katika level za juu kule kutunza mazingira.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu haujatoka kama ulivyokuwa. Basi nikusihi uendelee kutunza mazingira kwa sababu unapoharibu mazingira, mazingira nayo yatakuharibu. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Gertrude Gabriel mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Niendelee kukusihi, kama ni mara yako ya kwanza unatazama video zetu, usisahau kusubscribe, kushare na kulike video zetu. Kwaherini.